Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni nje ya viunga vya uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, mahala ambapo mechi inatarajia kupigwa jioni ya leo baina ya Namungo FC dhidi ya mnyama Simba, na tayari mashabiki wa Simba kutokea maeneo tofauti tofauti ikiwemo Dar es Salaam, wengine wameingia asubuhi ya leo tayari kabisa kwa ajili ya kuja kumuunga mkono mnyama kuelekea mechi hii. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo, na ninacho chuma hapo Mwakitalima, tutazungumza naye atuambie matarajio yake kuelekea mechi hii ya ligi ya NBC ya leo. Mwakitalima, za asubuhi.
E bwana, salama kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida.
E bwana, sina mshukuru Mungu.
Yaani wewe ukitua hivi maana yake matokeo tayari au?
Ah, tayari. Namungo anakufa mbili.
2-0.
Hatuna yani ndio tulichokifuata hapa.
Bwana wewe Namungo wajua kusini ujue.
Nasemaje? Namungo anakufa mbili hapa, tukutane mpira ukiisha.
Manake hawa jamaa wanakuambia hii mechi wanaitaka kweli kweli.
Hakuna shida, mimi si nimekwambia tunawapiga goli mbili hapa, tukutane mpira ukiisha. Namungo hajawahi kuifunga Simba wala hata kudraw hajawahi kujaribu toka amepanda ligi. Kwa hiyo waendelee kutusubiri tu hivyo hivyo.
Kocha wao anasemaje?
Ndio.
Striker zenu hazifungi.
Sawa, kwani yeye ndo anayecheza bwana? Si asubiri kama striker zetu hazifungi, watafunga viungo.
Ndo amewaandalia mpango sasa.
Sawa, hakuna shida. Sisi hii timu kubwa. Hii timu kubwa sio kama tena, wanatakiwa watu heshimu. Kwa sababu kwanza tumetoka kwenye mashindano makubwa sana. Sawa, kwa hiyo sisi hatuna shida nao. Watusubiri tu leo, tunahitaji pointi zao tatu ili turudi tukapambane na FA, kwa sababu bado mbio za ubingwa bado sisi tupo tu. Bado tupo sana.
Mbio za ubingwa.
Bado tupo, ligi bado mbichi. Bado mechi 9. Yeah.
Maana wananchi wamewacha mbali kule.
Nasemaje? Miaka yote wanatuachaga mbali hivyo hivyo, alafu baadaye wanakuja wanatoboka. Tusubiriane tu mpaka ligi ishe.
Kwa hiyo acha inyeshe.
Tuone panapovuja.
Au hapavuji kabisa.
Nakwambiaje, wacha inyeshe tuone panapovuja. Mimi nakwambia kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Hakuna shida, sisi tusubirieni tu. Tuombe Mungu. Inshallah dua wana Simba, tuendelee kuipambania timu yetu. Nguvu moja itumike kama kawaida. Sisi watu ogopi. Hii ni timu kubwa. Tutampasua kila mtu anayekuja sasa hivi mbele yetu.
Wewe unaonaje mji umechangamka kama vile kuna game kubwa?
Unajua leo kwanza watu wametoka kwenye Ramadhani moja. Alafu pili, leo ni sikukuu. Kwa hiyo nadhani watu wakimaliza mambo ya kupiga lile punga mchana, watu wamepiga biliani lao, watu wamepiga pilau lao, watakuja saa 10, uwanja utajaa, watakuja kumuona mnyama anavyofanya yake.
Umeona picha za Kigoma?
Baba, kwenye mapokezi Simba anaongoza Tanzania nzima, kwenye kujaza uwanja Simba anaongoza Tanzania nzima, hawajatuzidi. Kigoma kawaida sana ile. Ukiangalia mapokezi ya Simba popote ilipo Kigoma wanasubiri. Tumekwenda nao, tumepiga nao dabi pale, lakini mapokezi ya Simba yalikuwa makubwa kuliko ya kwao. Mimi nakwambia,
Kumbe marudio tu yale.
yani wale wanafanya marudio. Wanafanya marudio.
Ndio.
Hii timu ya watu. Wale sijui timu ya wananchi, hii timu ya watu, hii timu ya Watanzania, hii timu ya wenyewe wenye nchi hii, timu ya Watanzania, timu ya watu, sio timu ya wananchi, hii timu ya Watanzania. Ndio maana Watanzania wote walioko Afrika ya Kusini, Watanzania wote walioko, yani kila Simba inapokwenda, imekwenda Niger, imekwenda wapi, unakuta Watanzania wameiona timu yao. Kwa hiyo hii timu ya Watanzania.
Hivi Mwakitalima, wewe ukiangalia hizo mbili leo anaweka nani?
Na siwezi kukwambia anatupia nani. Simba sisi hata viungo wanaweka mpira kwenye kamba, hata mabeki. Leo unaweza kashangaa tu Kapombe kaweka, Enoch Inonga Baka kaweka. Yani hii timu huyo kiboko ya watu wote wenye degedege wanaotetemeka.
Kiboko ya nani huyo?
Yani ukiona ndugu yako anatetemeka, ana degedege, muone Enoch Inonga Baka, yule ndio mwenye dawa ya watu wanaotetemeka. Enoch Inonga Baka ndio mwenye dawa ya watu wote wenye ugonjwa wa baridi, wenye ugonjwa wa kutetemeka wote. Dokta wao Enoch Inonga Baka.
Mwamba, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Ya bwana, chuma hicho Mwakitalima anakuambia dawa ya kutetemeka anayo bwana Enoch Inonga Baka. Mpenja TV tayari tuko Ilulu kama ambavyo tumekufahamisha tokea awali, na tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa haya wa masuala ya ulinzi. Tunao pia Robi Sportswear, Vunja Bei, GF Trucks and Equipment Limited, lakini vile vile tunao iCare Technology. Kaa karibu na sisi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.